Rapa Wakazi amemchana Diamond Platnumz kwa kitendo cha kuendelea kuitumia Rolls Royce kama mfano wa mafanikio yake kwa wale ambao wamekuwa wakimbeza ama haters wake. So Wakazi ameandika haya kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, kupitia akaunti yake yeye mwenyewe. Hii ni tweet inayosomeka kwamba Diamond bwana, sasa Ruangwa na Rolls Royce wapi na wapi? SMH, akimaanisha scratching my head. Anavyolitamka tu ni kielelezo tosha kuwa amelinunua for conventional purposes. Too bad he is talking to the wrong crowd about it. Kwa artist ambaye has become such an inspiration and beamer of hope to kids wasio na fursa, it is sad kuona umiliki wa Rolls Royce Cullinan is the punchline he uses kutufunza kutokata tamaa. So hapa Wakazi anachokimaanisha ni kwamba anashangaa kuona Diamond Platnumz anaenda kutolea mfano wa Rolls Royce kwenye eneo kama Ruangwa. Ruangwa ndiko ambako Wasafi Festival imeanza, kwa maana ya show ya kwanza ya Wasafi Festival imefanyika huko Ruangwa. So kama ufahamu, Diamond Platnumz wakati yuko Ruangwa aliongea haya masuala ya yeye kusema kwamba atakuwa tajiri namba 1 duniani. Akasema kwamba baada tu ya kuisema hii kauli, watu wengi sana wamembeza na wengi wameona kama anachekesha tu ama anatania. Lakini akawakumbusha wana Ruangwa kwamba hata kipindi aliposema kwamba kuna siku atakuja kununua Rolls Royce, watu wengi sana walimbeza. So akawa anawaambia wana Ruangwa, kipindi kile walinisema sana, wakasema kwamba haitawezekana, lakini leo hii namiliki Rolls Royce. So alikuwa anatolea huu mfano kwa mashabiki zake huko Ruangwa, akiwasema wale wote ambao wamekuwa wakiibeza kauli yake ya kuwa siku moja atakuja kuwa tajiri namba 1 duniani, akisema kwamba kama walinibishia sitamiliki Rolls Royce, leo hii namiliki, basi hata hivyo hivyo hupaswi kukata tamaa, hata kama watu watakusema ama watakubeza vipi, na naamini nitakuja kuwa tajiri namba 1 duniani. So alikuwa anautolea huu mfano wakati ambapo akitumbuiza kwenye show yake huko Ruangwa. Wakazi hapa na mchana anasema kwamba watu wa Ruangwa na Rolls Royce wapi na wapi. Anadai kwamba inasikitisha kuona Diamond Platnumz anatumia Rolls Royce kama punchline, mstari wake ambao pengine anauaminia sana kutufunza kutokata tamaa. Lakini mbaya zaidi ni kwamba anatumia mfano huu kwenye crowd ama halaiki ambayo labda haielewi Rolls Royce ni nini, haina ushabihiano wowote na masuala haya ya magari kama Rolls Royce. Nadhani ndio hiki ambacho Wakazi anakimaanisha hapa. So baada ya kuandika hivi, watu wengi wamekuja kumchana hapa kwenye sehemu ya comments huku Twitter. Unafahamu Wakazi kupokea haya mashambulizi kwa watu ambao pengine wanapingana na kile ambacho anakiandika imekuwa ni kawaida sana. So nitakusomea baadhi ya comments. Huyu mmoja ameandika, ewe ndugu Wakazi, tupe punchline yako wewe kama msanii bila kutumia neno abroad na jukwaa la wazee wa busara. Tupe nyingine ili tusikate tamaa. Mwingine kaandika kwamba Wakazi unaongea pointi ila watu kukuelewa ndio ngumu, binafsi na kukubali sana. Mwingine ameandika kaka una kitu utafika mbali, hii fact kabisa. Mwingine ameandika sasa Ruangwa na Rolls Royce wapi na wapi? Alafu ameambatanisha picha ya jamaa akiwa kama kalala kwenye tiles hivi amejifunika blanketi, alafu yuko ana chat. So nafikiri hapa anamfanyia sakazi Wakazi, kumkejeli kwamba mtu anaye comment hivi, comment kama za Wakazi, anakuwa yuko zake huko magetoni, hana hata 100, ana bando tu la 500, kalala zake chini ana comment kwa mtu ambaye ni tajiri, unaelewa. Mwingine ameandika Rolls Royce ya mtumba kaenda kupiga kampeni. Aya, ila we jamaa. Mwingine ameandika this is fact I say, umeongea ukweli. Mwingine kaandika says the person anayemiliki kofia tu kama traffic, kwamba mtu anayeongea anamiliki kofia tu kama traffic. Mwingine ameandika Waingereza katika ubora wao wana methali isemayo elimu ndogo ni jambo hatari sana. Wasanii wengi wanaikosa general knowledge ya mambo mengi. Wakazi, knowledge alionayo KRS One nadhani wengi wangejifunza kuwa sanaa haitembei na mtu mtupu kichwani. Mwingine ameandika Ruangwa unapajua vizuri, 85% ya wakazi ni mafukara, na hata kama utaimba nyimbo ya kuwafanya wafuate ushauri wa Diamond na majigambo ya Rolls Royce ni zero strategies, ni upuuzi na elimu ndogo ya nini na wapi pa kuongea nini. Wameenda kwenye kampeni hawajaandaliwa namna ya kuongea. Mwingine kaandika sema Wakazi kwenye eneo la kuchambua muziki na mambo yake upo vizuri, nikupe maua yako mapema. Mwingine kaandika nafikiri wasanii hasa ambao wamefikia levels ama almost Diamond inabidi wawe wanahudhuria marketing and even entrepreneurship coaching. So ndo hivyo baadhi ya watu ambao wanapita kwenye hiki ambacho wamekiandika Wakazi, hayo ndiyo ambayo wanayasema. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi?
Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.